Bonjour les frères, hapa commandant des opérations wa Synergie Front Petit Nord, njole iko nashuka Nyiragongo Rutshuru, Synergie Nyiragongo Rutshuru, tuko nashuka kwetu, tuko narudia kwetu, ndio tuko na FARDC, tuko na chaka pori.
Les faits ont eu lieu ce mercredi 24 septembre 2025. Des éco-gardes de l'ICCN ont détruit des bivouacs et des cultures dans les champs des riverains du parc national des Virunga, près de la ville de Beni. Plus
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Tukiwa ni tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Karibu sana kwenye channel yako zaidi ya Muteba TV. Leo tuna taarifa nyingi tu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye ni mtangazaji wako ambaye unamzoea kabisa. Huwa tunakupa habari, tukikupa habari ujue kwamba ni habari kweli kweli na ni habari za uhakika ambazo zina vidhibitisho, hakuna habari za uongo hata moja. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Majina yangu naitwa ni Muteba. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Namba zetu za simu ni alama ya kujumlisha 85338840 6. Karibu sana kwenye channel yako ya Muteba TV. Leo tumekuandalia taarifa za kutosha. Tunaanza na taarifa zetu ambazo tutakazokuwa nazo leo. Tuna taarifa kama nne hivi ambazo tunazo za mapambano yanayoendelea pale DRC na ukosefu wa usalama kwa kile ambacho kinachoendelea pale DRC. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, habari ambazo tutakazokuwa nazo pale Riseri Virunga Beni. Watu wanaojulikana kama vile maskari wanaochunga mbuga la wanyama Virunga huko, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wameweza kufyeka mashamba za mashamba mbalimbali kama vile mihindi, miogo pamoja na ndizi, lakini wanajulikana kwamba na raia wametomboka sana, wamekuja kusimama na kusema kwamba hawa sio tena wakongomani tena, ni ADF ambao wanasumbua watu. Kwa hiyo raia wamelalamika kwamba hawa waliofyeka mashamba haya ni wanajeshi kabisa wanaochunga parke ya Virunga huko, lakini wao wanasema kwamba sio wao, wameshageuka kuwa ni waasi kwa sababu wakongomani waweza wakafanya hivyo. Tutakwenda kuzungumzia habari hizo, lakini habari zingine ambazo tunazo, wazalendo kule Goma wameweza kuripotiwa huko wakiendeleza operation zao za mapambano huko Nyiragongo. Ndugu msikilizaji, Rutshuru huko Nyiragongo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tutakwenda kuambia kile ambacho kinachoendelea. Lakini habari zingine ambazo tunazo, mapambano makali sana yameripotiwa kati ya wahasi wa M23 na wazalendo kwenye vijiji vingi sana kwenye wilaya ya Rutshuru huko wilaya ya Rutshuru ni hatari sana. Mapambano yameripotiwa jana tarehe 28 au 28 mpaka leo yanaendelea. Utakwenda kuambia vijiji ambavyo vinaathirika kabisa au vijiji ambavyo wazalendo wanapambana kabisa na kupiga adui sehemu hizo. Lakini habari zingine ambazo tunazo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, huko Kamituga aliyetangaza taarifa ya uongo ya kwamba M23 wameingia Kamituga tayari ameuawa. Ameuawa kabisa kwa sababu ametangaza habari za uongo. Ameonekana ni M23 ambaye ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na M23 na akatangaza habari za uongo. Karibu sana, chaneli ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment na kushare kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Tunaanza na habari zetu zinazopatikana maeneo za DRC huko Goma, huko Nord Kivu. Habari ambazo tunazo nyingi sana ni za kule Nord Kivu, pale ambapo mapambano yanaendelea kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia habari zingine ambazo tunazo ambazo tunaanzia kabisa ni kule Virunga.
Kule Virunga, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kwenye msitu mkali au kwenye parke ambayo ina au kwenye mbuga la wanyama kule Beni, wanajeshi wanaochunga parke hiyo ya Virunga na huko kote wameweza kufyeka mashamba ya raia, na raia wameweza kufanya mgomo mkubwa sana mpaka viongozi wa kiserikali, makamu wa wilaya hiyo ameweza kufika sehemu hiyo ya matukio pamoja na wanajeshi mbalimbali wameweza kufika huko ili kwenda kutatua changamoto hiyo. Lakini raia wanavyolalamika wanasema ya kwamba waliofyeka hawa ni wale wale wa ADF, kwa sababu wale wale wanaochunga huko mbuga la wanyama la Virunga ni wanajeshi wa serikali. Sasa hawa hawa raia wanasema kwamba hawa ndo wanajigeuza tena kuwa waasi ambao wanakwenda kuua watu huko Beni, wanaua watu huko kwenye mbuga za wanyama huko Virunga, wanajigeuza kama vile ADF. Kwa hiyo wanalalamika sana na hawataki kabisa kusikiliza taarifa hizi ambazo zinazoendelea, na wakina mama wanakufa, wengine wanabakwa. Sasa kwa kitendo ambacho wamekifanya kwenda kufyeka mashamba haya, wanajidhihirisha kwamba wao ndio ADF, hakuna mwingine, kwa sababu kama wewe uko askari wa dunia, askari wa wananchi na kuchunga mbuga la wanyama, hauwezi ukafyeka mashamba ambako wananchi wanakula, wanaishi kwa sababu ya mashamba hayo unakwenda kufyeka. Kwa hiyo wameshawageuza jina kwamba wao ni wa ADF. Hebu tutazame taarifa hizi kutoka huko Virunga Beni, Riseri huko. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine za habari. Usibanduke. Mimi naitwa ni Muteba. Tazama.
Les faits ont eu lieu ce mercredi. Des éco-gardes de l'ICCN ont détruit des bivouacs et des cultures dans les champs des riverains du parc national de Virunga, près de la ville de Beni. Plus précisément, dans le village Bapakombe, Bakondo, c'est en secteur de Beni-Mbau, territoire de Beni. Cette situation, à la base d'une forte tension dans cette agglomération, a conduit des paysans à barricader la route Beni-Kassindi en milieu de la journée pour exprimer leur désapprobation face à ce qu'ils qualifient d'actes criminels. Pour apaiser la tension, le vice-gouverneur policier du Nord-Kivu, le commissaire divisionnaire Louis Segon Karawa, s'est rendu sur place pour s'imprégner de la situation. Il condamne la violence qui a eu sur place et promet une rencontre entre les autorités locales et l'ICCN afin de mettre fin au conflit.
D'ailleurs, l'urgence à laquelle nous sommes venus ici, c'est pour manifester notre compassion et notre solidarité avec eux, compte tenu de cette situation qui vient de se passer, et que nous allons faire de notre mieux pour qu'ils se sentent à l'aise sur leur terre.
Alphonse Taïbo est le chef de village Bapakombe. Il condamne ce qu'il qualifie d'expédition punitive visant des civils, tout en saluant la réponse rapide de l'autorité provinciale.
Nous sommes franchement surpris de voir comment ils peuvent mener des actions pareilles et pourtant, dans toutes les réunions, on était en train de nous dire que non, nous allons finaliser d'abord les descentes. Après les descentes, il y aura une réunion de restitution des différents rapports. Après quoi, il y aura maintenant des pistes de solutions par rapport à ces conflits qui viennent de perdurer.
La population, elle, appelle à la délimitation des parcs nationaux de Virunga, tout en félicitant les autorités pour leur réaction très rapide.
Ba garde parc banakuya pita na niko napalilia kumaharagi yangu pale, wakapitia kule hivi kidogo kidogo, mimi naona tena banarudia hivi, mimi nasema hii maneno inaharibika.
Tukawasha moto, tukakuwa na matumaini kuwasha moto, wakubwa watasikia, watakuya, watatukutana pale. Joni nashukuru sana kukuya ya bakubwa, ila mzigo yenye mimi nababebesha tu, wasichoke, watufuatilie juu tunateseka sana. Tunaishi juu ya chakula kutoka mshamba, na hizi shamba ndio tunachunga vile ya Beni.
Il convient de signaler qu'il y a eu plusieurs saisies des biens de la part de l'ICCN, notamment des bananes, des planchettes, des motos, des sacs de braises et autres objets qui appartenaient aux riverains du parc national de Virunga. Et sur ordre du vice-gouverneur, tout a été restitué.
Alors, merci beaucoup. Hapa tumefika Rizeri. Hapa njo Rizeri kwenyewe aba ba guruguru. Haiko hata ba guruguru banaru. Hii ADF ya ba garde park ilikata mimea ya bakulima. Muone. Migomba yetu washakata, mabimuhindi vyenye vilikuwa vimeota. Washavikata, masombe ndo zile. Sombe zetu ndo hizi. Mimea ya sombe yenye washakata.
Mimea ya sombe hii yenye bashakata ndio basharibisha chakula, maragi ilikuwa huku kote. Aba banaru ya ICCN wanavikata. Hii acte yenyewe wanatuonesha paski wanakuwa natesa ba mama yetu. Wanaona kama umu huku tunakomala juu ya kulima na kufuga. Wanakia wanakata kwetu. Basi biko nasema ndio parc ni patrimoine mondial. Lakini kitu moja yenye naomba mwanje jua, hapa haiko parc. Hapa kwenye mie niko, hii haiko parc. Depuis des années watu wanalimaka huku. Depuis des années watu wanalimaka huku na chakula hapa ndio inatukomalisha. Watu walikuwa na ngoya migomba yetu anje komala, vimuindi yetu mikomale, wanakia wanavikata na mipanga, s'il vous plaît. Hakuna mwenye nasahau gizi hii parke ya kule mbali njo reservoir ya ba ADF. Lakini leo hatuyasikia hata siku moya bagarde park wanatuonesha wanaru wenye waliwakamata. Wanakia na mipanga leo na mashoka, wanakatakata mimea yetu, wanaipanza, wanaonesha noir sur blanc mchana kati kama hao njo wanauaka watu, kama hao njo wa ADF. Haiko manipulation, loin de moi populisme. Excellence monsieur le gouverneur, mon général, hii acte ni acte ya sabotage. Aba watu biko napenda kukusabote, walikia kata hivi juu tu révolte sie, tukie kwako tufanye marche, tufanye fujo. Njo objectif ya aba ba ICCN. Excellence, fungula macho, ICCN ni babandi. ICCN ni babandi. Watu hawezi fanya hivi, si wote tunakomala muhimu. Hata kama mtu alilima kwako, suna kuna mwambia basi mimi nataka jenga, njo hivi hii chakula saa inaisha, tutatia hapa nyumba, ama unamwambia tusikilizane, hii chakula inaweza kuwa ya ngapi? Na mtu anakia na katakata beba kulima na bana baacha. Badepite biko Kinshasa, kazi yenu hii yenyewe ICCN inaanza, na tulikuwa nasikia hii marimere walikuwa nasema ICCN muangalie ICCN, hakuna difference entre ICCN na Banaru na M23. Aba batu kuanza saa hii tuangalie magari za ICCN, magari za ICCN tusikuwe na itika zipite Butembo, Beni, partout. Tuanje angalia magari yao. Aba ni ba ADF. Wametuonesha mchana mzima, wametuonesha chakula, tuteseke munjala kwenye watu biko wanalima, ADF inasumbua kule, kwa tuko na limi tukulishe, aba wanakatakata. Hii vitu tunaikatala, tunaikatala ntuka excellence, utusikilie huruma. ICCN tunawaanja ICCN, nyie njo ba ADF mutatuonesha banaru wanakuwa kule mpark yenu, hakuna hata siku moja mshatuletea hata aka moya ya banaru. Hii park njo reservoir ya ADF hii. Alors gizi munakata hivi vyote tutasema huku kote na tuone ule wa mdunia mwenye atakia sema mwenye anakufaka mplace yetu, ba mama yetu badogo wetu ndio biko nakufa mwa hii park. Kisha nyie mkie mkate vyetu, okay, tutakata hii miti yote tuone sasa kama kutakuwa nini. Banaru hapa na tutabachia. Kwanza sasa hii ni fro. Hii haiko vita ya bakulima tika, ni vita mumeianja na population yetu. Magari yenu mbarabara mtakuwa considéré sa MONUSCO gizi mko babanditu ba moya be mnakuwa mnatesa population. Tutaona.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunaporejea kwenye taarifa zetu za habari, hizo ndizo habari zinazopatikana kule Riseri Virunga huko Beni. Kile ambacho kinachoendelea huko kufuatana na watangazaji wetu ambao wanaozidi kutupa taarifa mbalimbali kupitia chaneli ya Muteba TV. Tunapoendelea na taarifa zetu za habari, wazalendo huko Nyiragongo huko Goma wameweza kuripoti kabisa ya kwamba lazima miji yote itagombolewa wakiwa pamoja na FARDC huko wakitembea kwenye mapori yote na kusaka adui popote alipo huko Nyiragongo, Rutshuru. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kama tunavyokupa taarifa zinazopatikana hapa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Usisahau kabisa kujabone, usisahau kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Wameweza kujitambulisha maeneo hayo na kusema kwamba watoto wote wa Goma mkae kimya, vijana wa mama wa baba pamoja na mji mzima wa Goma, wazalendo wapo kazini, pia na FARDC wako kazini, hawalali kwa sababu ya maeneo hayo kwenye miji hii ambayo imekamatwa na M23. Hebu tuwafate kabisa wazalendo wetu ambao wapo sehemu wakiwa wanafanya kazi njema na kushambulia adui, wakihakikisha ya kwamba lazima sehemu zote ambazo M23 wamekamata lazima zitarudi mikononi mwa serikali na wazalendo. Na wanawaahidi kabisa Wakongomani popote mlipo, wazalendo wapo kazini, Msifikiri kwamba wamewasahau. Hebu tuingie sasa kwenye taarifa kamili kuhusu wazalendo hawa ambao wamepatikana huko Rutshuru, Nyiragongo na sehemu zingine mbalimbali. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine za habari kwenye mapambano makali ambayo yanayozidi kuripotiwa huko huko Nord Kivu. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine. Mimi naitwa ni Muteba. Tazama.
Bonjour les frères, hapa commandant des opérations wa Synergie Front Petit Nord njole iko nashuka Nyiragongo Rutshuru, Synergie Nyiragongo Rutshuru, tuko nashuka kwetu, tuko narudia kwetu, ndio tuko na FARDC, tuko na chaka pori.
Nyiragongo haiko hapa. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Watu mukwe kimya, hakuna kitu kitafika. Sie watoto ya Kongo tuko pale kwa ajili ya kupigana inji yetu sikamatiwe. Alors mukue kimya, na nyinyi watu wenye yuko kote ya adui mujue ginji tuko na kuya kuwakomboa, mukue kimya.
Mwache kelele. Tuko ndani.
Ina baomba ile hapa Kazaro, tuko porini, tuko nazogelea adui na adui tutamjengua. Muliona ginji tulibombarde adui jana na leo, manake bitumba isha anja. Alors mukwe kimya, Goma ikwe kimya, sisi tuko nakuya kugomboa Goma na Bukavu itagombolewa hivyo hivyo. Mukue kimya. Sie watoto wa Goma mnatujua, tuko na vene watoto wale biko na shuka kwenye kuko adui.
Wanatuyua, watatupata. Haya, watu wa Jego.
Njo wale biko na shuka. Njo tuko na shuka.
Tetrwa pepo, tetrwa pepo.
Leopare. Si mnajua yule mtoto Kabeleku.
Takubeta.
Mnajua yule mtoto.
Takubeta.
Kabeleku, si mnajua yule mtoto mwingine. Nani mwanasababu huyu? Tirere wa PKM. Nani mwanamsababu? Njo ile. Batu mukue kimya, tuko na shuka, tunakia gomboa Goma. Goma itagombolewa. Mtu asikudanganye, asikwambie iki na iki na iki na iki. Tuko na kuya. Gouvernement iko déterminé. Inasema tugomboe fasi yote kwa Munyarwanda shakamata. Fasi yote iko déterminé. Nye peke mulijionea na mutajionea vyengine kwa kesho. Sie wale watoto biko na shuka kwenye mapambano. Porini, porini kuna jasho kuna toka mtoto. Mukue kimya, vraiment vitu vyote biko nenda bien. Hapa Kazaro, Observance PRMF wa General Mike 1 et le General Mangaiko. Njo ule sie bale. Vijana wale biko nakuya tu. Biko nakuya. Nous sommes nombreux. Tuko déterminés kupiga adui popote alipo. Nous sommes déterminés. Alors, mchango yenu kwa nguvu tumbu kusaidia vijana. Unaona ule ni komanda mwenye iko natembelea mumai. Anatembelea mumai, hakuna godio. Mimi najua ginji muko pale. Nyinyi taifa la Kongo mtafanya hiyo kazi. Godio ni moins cher. CG ye mumoya. Njo ule. Alors tukue kimya, tuko nataka gomboa inji yetu. Mukue kimya, tuko nagomboa inji yetu. Hapa Observance Kaza Roho. PRMF, PRM Force. Mangaiko oye. Mike One oye. Tuko pale. Tuko pale.
Naam, tunapozidi kukupa taarifa moto moto kupitia channel ya Muteba TV, tumerejea tena baada ya kufuatilia taarifa hiyo. Tuna taarifa zingine ambazo zinazoendelea hapo. Mapambano makali sana yameweza kuripotiwa, waasi wa M23 pamoja na wazalendo maeneo mengi sana huko huko Kwenye wilaya ambayo inayojulikana kama vile Rutshuru, huko huko bado mapambano yameripotiwa huko kama vile Samani, kama vile vijiji vifuatavyo, kama vile Bukombo wilaya ya Rutshuru, mapambano makali yanaendelea huko, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini pia kwenye kijiji kingine ambacho kinajulikana huko huko kinajulikana kama vile Rurere, majina hayo watu ambao wanaishi huko wanafahamu kile ambacho tunachokisema. Lakini vijiji vingine ambavyo vipo wazalendo wapo kabisa, wanafanya kazi na kushambulia M23 na kukimbia, na kama vile kijiji hiki kingine kinaitwa Makomelele, kijiji hiki Makomalele, jamani vijiji ni hatari. Lakini kijiji kingine ambacho kinaitwa kama vile Kitova na Kishiva, Watu ambao wanaishi huko wanaelewa vijiji hivyo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunapozidi kukupa habari moto moto kupitia channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Kama ni mara kwanza kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, tutazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Mapambano haya yameripotiwa jana, ilikuwa Jumapili le 28 na mpaka leo le 29, kazi inaendelea wazalendo kuwasaka adui wa M23 kama mlivyoona zile video ambazo tuliwapa za wazalendo ambao wanapatikana huko, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo hapa kule Kamituga ni kwamba Kamituga iko mikononi salama kabisa mwa FARDC na wazalendo. Taarifa zilizovuma ni kwamba ni taarifa za uongo kabisa, hakuna M23 huko Kamituga, na aliyesambaza hizi taarifa tayari ameuawa. Naam, na aliyesambaza taarifa hizi za uongo amegundulika kwamba ni M23 na ni mkazi wa pale pale maeneo hayo ya Kamituga. Wameweza kumchinja, ameweza kufariki kabisa kwa sababu ametangaza taarifa za uongo. Wamemfuata na kumpiga masasi pale maeneo za Kamituga kwa sababu amesambaza habari za uongo na aliweka paniki kwa raia, na watu wengine walikimbia, walianza kukimbia kufuatana na taarifa za uongo wakati hakuna M23 maeneo zile za Kamituga. Mimi naitwa ni Muteba, karibu sana kwenye muktasari wa habari sasa zenyewe. Na muktasari wa habari zetu kule Riseri, Virunga Beni, mashamba zimeweza kufyekwa na wanajeshi wanaochunga parke ya Virunga huko Beni, na wazalendo pale Nyiragongo na Rutshuru wanazidi kupambana na M23. Wanazidi kupambana na M23 na mapambano makali yameripotiwa huko Bukombo, wilaya ya Rutshuru. Huko mapambano yanaendelea dhidi ya M23 na wazalendo. Na Kamituga aliyetangaza habari za uongo auawa. Mimi naitwa ni Muteba, tukutane panapo majaliwa. Chao.